Lege auto Philippos, Kyrie, deixon hemin ton patera. Deixon, yani neno show us, to show is to make us know the Father. Deixon, yani unasema tuonyesha, sio tu kutuonyesha ile sura au make us understand what the Father means. Sijui kama mnanielewa. Deixo sio kuonyesha sura, but make us know the Father. Yeah, you understand me? Yaani manake Mungu, Filipo alijua Mungu hana sura because God is the spirit na hakuna anayemuona akaishi. He knew this because yeye alikuwa Myahudi, natoka katika mapokeo ya maandiko, hakuna anayemwona Mungu akaishi. You can only see God when you die. This is was kuanzia wakati wa Abrahamu, Mungu akitokea anaficha uso. Kwa hiyo alitaka kwa hapa neno deixo is to explain what it means, kueleza maana yake nini kumwona Baba. Hebu tuonyeshe namna ya kumwona Baba, namna ya kumwona Baba, namna gani tunaweza kumwona Baba? You understand? Sio kumwona Baba kisura kama vile tunavyomuona Yesu anatembea. Deixo hemin, oh, mean hapa hemin sisi, manake etu tufafanulie namna ya kumwona Baba. Show us how to see the Father, because we know we cannot see the Father and live. This is clear. So neno hili anatumia neno hapa, anasema lege auto Yesu. Kwanza Filipo, lege auto Filipo. Ye Filipo akamwambia, Bwana, Kyrie, deixon hemin ton patera. Show us the Father. Make us understand how to see the Father, how to conceive the Father. Deixo hemin ton patera kai akei hemin. Maona na tutatosheka, takuwa nitosheka. Yes, and we will be satisfied. Lege auto Yesus, Yesu akamwambia, tosuto kronos met humini eimi kai uku egnokas me. Filipo, yes, anasema egnokas, egnoken ton patera. Lakini akamwambia Filipo, nimekuwa nawe muda wote huu na haukumjua, sio kumuona. Hiya hapa amesema lege humin kai egnokas, to know, not to see the Father, but to know me, hujanifahamu mimi. Sio kwamba hajamuona Yesu, hujanifahamu. Unanielewa mimi? Egnos, egno means to know, not to see. To see thereo, to see. Hapa amemwambia Filipo, kama angesema hujaniona mimi, that is another thing. Lakini anamwambia nimekuwa nanyi siku zote hizi, kipindi chote hiki Filipo, na hujanifahamu, hujanijua. Kwa hiyo Yesu ameenda upande mwingine, he is going to another, anaenda upande wa kujua, kumjua, sio kumuona. So he is asking you, amuuliza lege auto Yesus, tosuto chrono, muda wote huu methumini humoni eimi, nimekuwa nanyi na kai huku egnokas me, na hujanifahamu, hujanijua. So here Yesu amevuka ile kuona kwa macho, anaongelea kujua, kumjua. Filipo ho heorakas, aliyeniona mimi sasa, aliyemuona heorakas sasa kuona kwa macho, aliona aliyeniona mimi eoraken te patera, amemuona Baba. Sasa ni mchezo wa maneno mawili au mawazo mawili makuu, kuona na kujua na kufahamu. Yesu anasema hivi, aliyeniona mimi sio kwa sura, maneno yake, matendo yake, mtindo wake wa maisha yote, the whole of Jesus. Nilikuwa nami muda wote huu, mnaniona, sio kuona kwa nje. You do not know, you do not egnokas me, hamkunifahamu, haujanijua. So what Yesu anachosema kusema kwamba matendo yake yote, maisha yake yote na yote aliyosema yanaakisi kile Baba alivyo. Na kwa hiyo aliyekuwa na Yesu muda wote huo angekwisha kumjua Baba. Kwa hiyo yeye ni kioo cha Baba, as what he is telling them. Sio kwa sura, like human being. Sura alikuwa na sura ya mfano wa mama yake Bikira Maria, bila shaka walifanana fanana, lakini yeye Mungu hafanani na Bikira Maria. Mungu is above ile physical appearance. Aliongelea matendo yake, maneno yake, mtindo wake wa maisha, all that inaakisi Kile naita sura, yaani picha, yaani kumjua Baba ambaye haonekani. Kwa hiyo Filipo angepaswa kujua kwamba Yesu ni ujumla wa Mungu. Ndio hiyo alitaka kusema hapa, anasema alimposule, inawezekanaje ukasema deixon hemin ton patera? Nawezaje kusema kwamba niwaonyeshe Baba na wakati huo niko nanyi kuanzia kuzaliwa kwangu, Yohani Mbatizaji? Hujaweza kuweka pamoja hii kitu ukaona mimi ni sura ya Baba, yaani sura, yaani matendo yangu, maneno yangu, maisha yangu yote yanaakisi, the totality of it is the image of the Father. Ni Baba anafanya hii kazi. Kwa hiyo anasema unawezaje kusema kwamba hujamfahamu Baba? Ignokas, kumfahamu, kumjua. Hazungumzii kuona, anazungumzia kumjua. Humjui Baba basi. So you should know the Father through me. Hakuna namna nyingine. Kwa hiyo hapa ndio maana nimesema tuzungumzie maneno mawili makubwa hapa. Yesu ni ujumla katika maisha yake yote, sio kwa sura. No, tunapaswa kumjua Mungu kwa Yesu, kwa maneno yake, matendo yake, maisha yake. Ndio hicho nataka kumwambia Filipo. Katika Kristo tunamjua Baba, sio kumuona Mungu, kumjua Mungu. That is it.